Mambo vipi Watanzania, wazazi mnaotazama Boss TV? Bana, mimi naitwa Kaka Bonda tena nimekuja kutambulisha kitabu changu cha watoto. Miaka ya zamani nilikuwa nachora katuni inaitwa Kadogoo, na kuanzia miaka ya 90 na kitu huko, na nilikuwa nikichora kwenye gazeti la Majira Jumapili, na nafikiri ilikuwa na washabiki wengi sana kwa sababu watu wengi walikuwa wanaifuatilia. Kwa muda mrefu nimekuwa nikifanya kazi za watoto, kama watu wanakumbuka, tangia niko Clouds na TBC, nishatengeneza vipindi vya watoto vya TV. Lakini safari hii nimekuja na kitabu hichi cha Kadogoo Mtalii. Kadogoo Mtalii ni kitabu ambacho tumeanza na hichi cha mafahali watano. Wanaita Big Five. Na hivi vitabu vitakuwa na mwendelezo. Kwa nini vitakuwa na mwendelezo? Nisikilize vizuri, kwa sababu hii ni faida yako wewe mzazi na faida ya mtoto. Kadogoo Club ni kama program ambayo tumeiandaa kwa ajili ya sana sana tunataka kutafuta vipaji vya watoto. Tunataka kujiandaa na maisha yanayokuja. Kwa sasa tunaangalia watu wenye vipaji vikubwa ndio wana mapato makubwa. Yaani hii hutaki kwenda shule kujua wala nini, lakini watu wenye vipaji ndio wana mapato makubwa, ndio wanaajiri watu wengine kuwafanyia kazi. Kwa hiyo Tanzania kwa umri wangu mimi tumekuwa hatuna platform maalum au sehemu maalum ya kutafuta vipaji vya watoto, na vipaji vinaonekana tangia watu wakiwa wadogo. Kwa hiyo Kadogoo Club kwa kupitia programu yetu ya Kadogoo Club tumeanza kutengeneza kitabu cha Kadogoo Mtalii. Nia hichi kitabu, kwanza tunataka watoto wapende kusoma vitabu, alafu watoto wajue nchi yao Tanzania. Na kuna faida nzuri kwa mtoto kujua nchi yake, kwa sababu kwa miaka ijayo watoto ambao wataijua nchi yao ndio watakaotengeneza fursa, kwa sababu tayari wanaijua nchi yao. Kwa hiyo hichi kitabu ninachofanya, mzazi ananunua kitabu, akishanunua kitabu anampa mtoto wake asome kurasa hata moja, ikiwezekana hata zote tano, kwa sababu kina chapter 5 tu, ikiwezekana hata zote tano. Akishamaliza kusoma wakati anasoma mtoto unamrekodi kwenye video au kwenye smartphone kwa urahisi zaidi. Ukishamaliza kumrekodi kwenye smartphone, una upload ile video ya mtoto wako na chosoma kwenye kurasa yako ya mitandao ya kijamii, Facebook au Insta. Najua watu wengi saizi wanazo. Ukisha upload kwenye ukurasa wako, una share kwenye ukurasa wetu ambao wa Facebook unaitwa Kadogoo. Ukisha share pale kwenye ukurasa wetu, sisi tutaiona ile video. Na sisi tunachofanya kila wiki tunawaweka watoto watano waliosoma kitabu na kukwambia wewe tena mzazi au unanitazama sasa hivi, kuwapigia kura kumchagua mtoto aliyesoma kitabu vizuri. Kwa hiyo kila wiki sisi tunatoa zawadi nyingi tu kwa watoto. Kiwepo mojawapo ni haya madaftari ya Kadogoo unayoona. Haya madaftari ni tofauti na madaftari mengine. Unaona eh? Kwa hiyo haya madaftari ukiangalia nyuma kuna sehemu ambayo tumeweka mbuga zote za wanyama Tanzania. Unaelewa? Na hapo tunamzungumzia sifa za mnyama kama tembo. Haya madaftari yatakuwa na vile vile yanakiendelea kusimulia sehemu za kihistoria na nini za Tanzania. Ndiyo madaftari pekee ambayo mtoto akitumia anapata akili.
Nasoma darasa la 4. Nina umri wa miaka 9. Nitaenda kusoma kitabu cha Kadogoo Mtalii, Mafahari watano, sura ya chui nambari 6. Chui ni mnyama anayekula nyama ambaye anafanana na paka mkubwa. Chui ana umbo refu zaidi na miguu yenye mirefu kuzidi paka wa kawaida. Ana kasi ya kukimbia na ni miongoni mwa wanyama watano maarufu barani Afrika.
Na miaka 8. Leo ninaenda kusoma katika kitabu cha Kadogoo Mtalii. Faru ni mnyama mkubwa.
Faru ni mmoja wa wanyama maarufu barani Afrika.
Kwa mpangilio tuliopanga, watoto ambao watashinda katika kusoma kitabu cha Kadogoo watapata nafasi kwenye likizo kubwa ya kwenda kutalii kwenye mbuga za wanyama au sehemu yoyote ya kihistoria. Na hata kabla hawajaenda kuna zawadi nyingi tu watapata. Yaani kinachokuhusia labda mzazi, wewe nenda kwenye tovuti yetu, website yetu ambayo ni www.kadogoclub.com. Ukishaingia mule kuna sehemu ya kujiunga na Kadogoo Club, kwa sababu sisi tunataka watoto wajiunge, na watoto watakuwa watano watano, mkiwa watano mmeikamilisha club, na sisi tutajua jinsi ya kufanya kazi na nyinyi popote pale mlipo. Kwa hiyo hakikisha mzazi mtoto amejiunga na Kadogoo. Hatutomkubali mtoto yote ambaye hajapata ruhusa yoyote kutoka kwa mzazi kujiunga na Kadogoo. Hayo ndio masharti yaliokuwepo. Lakini otherwise kuna zawadi kibao, na kitabu kinachofuata baada ya hichi cha Mafahali Watano ni kitabu cha Sanane Island. Na kikimaliza cha Sanane Island kinakuja kitabu cha Gombe Kigoma. Na hivi vitabu vyote vitakuwa na chapter 5 5. Na hivi vitabu vyote watoto watakuwa wanashindania kusoma. Na kila likizo, likizo ndogo ya mwezi wa 6 na likizo kubwa ya mwezi wa 12, zote watoto watakuwa wanapata hizo ofa za kwenda kutembea mbuga za wanyama na zawadi kibao kutoka Kadogoo. Kwa heshima na taazima niliyopewa na Watanzania, tunapenda sana kufanya huu mradi wetu wa Kadogoo Club uwafikie watu wote, watoto wote, kwa sababu naamini una faida kubwa. Narudia tena, maisha yanayokuja mbele sio ya degree, sijui nimesoma, nimefika kiasi gani, sijui na nini. Watu wanatazama sana uwezo wako utakaokuwa nao, na Mungu uwaga anawapa kila mmoja wetu uwezo wake. Kwa hiyo kuhusu wameniuliza watu kwenda mashuleni itakuwaje, sisi tuko tayari kwa shule yoyote ambayo itavutiwa na mradi wetu, kwa sababu sisi hatubagui. Ili mradi tu watoto waungane wawe watano, watengeneze klabu yao, sisi ndo tutaanza kudili nao. Watakuwa wanafuatilia kazi zetu kila wiki, kwa sababu hapa tulipo tunatengeneza vipindi vya TV, tunatengeneza bidhaa ambazo tutakuwa tunaziuza kwa sababu ya kuendeleza huu mradi wa Kadogoo. Kwa hiyo mzazi, kama unaniangalia kupitia Boss TV, kaa tayari, kwa sababu shindano la kusoma kitabu linaanza mwaka huu 2023. Kwa hiyo usimlaumu mtu, ni wewe tu kusogea kununua kitabu cha Kadogoo Mtalii. Kitabu kitakuwa kinauzwa 5,000. Tuna mawakala wetu, nafikiri mtapata habari kila muda unapozidi kwenda, lakini kama hutojali utatutafuta kwa njia ya simu labda, au katutafuta kwa njia ya website yetu, kwa sababu kuna info pale @kadogoclub.com. Kama unauliza, unatuachia namba yako ya simu, sisi tunawasiliana na wewe na tunakuambia vitabu vyetu vinapatikana wapi. Bei ni rahisi, narudia tena ni 5,000 tu. Unaweza ukapata kitabu. Ukipata kitabu, mpe mtoto wako asome, mrekodi kwa kutumia smartphone yako, upload kwenye page yako, share kwenye page ya Kadogoo Facebook, na sisi tutaiona hiyo video ya mtoto wako. Hatusiti kabisa kusema siku moja kawa mshindi na kujishindia zawadi kibao kutoka Kadogoo.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.